Ge Baozhang alizaliwa 1976 mwezi wa tatu tarehe 20. Amesoma primary miaka 7, junior hapa miaka 3. Kwenye yeye ni mtu very good at study. Kwenye form 4 tuna darasa 9, amepata A 6, amepata B 3. Yani yeye ipo kwenye first class kwa shuleni huko amepata number 6. Yani ni Yeah, he is so talented in studying.
Amefaulu vizuri.
But at that time, familia is we were not in the good status. Babu na bibi wana mgonjwa, yani pesa nyingi imetumika kwenye kutibia babu na bibi. Kwa hiyo yeye ameamua kuacha kusoma, kuenda kufanya kazi ili kusupport familia. Baada ya yani kila mara akifanya kazi, yani mshahara zaidi ya nusu yote wanapeleka nyumbani, anapeleka nyumbani, mpe baba mama, yani namsaidia familia. Akirudi anatunza babu bibi, ndio yeye namusaidia kutunza babu na bibi na yani akirudi anaishi na babu na bibi kusaidia. Later mimi nimesoma chuo. Baada ya soma chuo nimepata nafasi ya kuja Tanzania. After about 2 or 3 years nimeona Tanzania ipo pazuri, salama, pazuri kwa biashara. Nimemuletea yeye na kazi yangu wengine tumeanza biashara. At the start time, it was very hard from speak because we are from a family without any background. We are struggling out the blood, damn. Other people may work 8 hours. We may work 12 hours a day to push, to survive. After years hard working, now we become some well-known company. Later, baba alifariki. Mama hakuna watu ya kumtunza. Mimi nimeleta mama hapa Tanzania kabisa, anaishi na mimi. Baada ya kuleta mama, ndugu yangu na mimi sometimes about biashara, sometimes idea labda napishana, tumeamua kugawanya. Mimi nimebaki kusimamia kampuni yangu huko, yeye amekuja kufungua kiwanda chake ya kufanya recycling. Biashara ya recycling anasema sio ya ku make money tu, inasaidia watu nyingi, nasaidia serikali kupata income, na saidia jiji kupata mazingira usafi, kupata hizi watu yani poor family people kupata maisha zao. Watu nafanya hapa Yani hakuna mtu natoka rich family ana education ya degree au master, no. Most anamaliza labda darasa la saba au form 4 tu, kwa ajili ya yani wao hakuna nguvu ya kuendelea kusoma kwa ajili ya maisha ipo, hakuna finance ya kusupport. Ndugu yangu kwa sababu yeye anazo experience kama hicho, familia na suffer very bad, ameshindwa kusoma, yani anataka kusaidia watu kama yeye zamani hivi, kubadilisha familia hivi na kupata watoto na kusoma zaidi. Muda zote nasema, wewe you are lucky, umeenda kusoma, unajua Kiingereza mzuri, unajua Kiswahili mzuri, asilia unajua, yani sasa anataka yani watu, anataka watu wote yani hivi napata maisha na kuboresha maisha zao. Sasa baadaye yeye kufungua kiwanda hapa ya kuanzia ni ngumu sana, sema kweli. Of course, kwa sababu yeye ni ndugu yangu, mimi mara kwa mara namsaidia yeye kama mikaa miwili tu, akikuwa na shida na pesa au akiwa na shida na nini, ninamleta support family ili anaweza kuzungusha biashara mzuri. Sasa baada ya ku yani baada ya after for 2 years in 2023 biashara imekuwa mzuri, export imekuwa nyingi, everything is going so nice. Nasema, ah, kaka yangu, you make it, you make it. No matter knowledge yako ipo low, lakini umemanage, umemsaidia watu, unaishi na wafanyakazi. Hata sometimes mwingine ana tabia mbaya, unamfundisha yani elekeze maisha ikoje, kama baba unasaidia watu wafanyakazi wote ni mheshimu kama baba. After 2023 biashara iko mzuri. This year biashara imekuwa mzuri sana. As far as I know, this year we have export more than 20 containers going to countries worldwide. But suddenly this bad news, it shocked me, shocked all the people in Tanzania. How it would be happen? How would it happen? So now pamoja na familia wote tuomba Mungu kumpe sisi nguvu kupita
Nguvu.
Ya nguvu kupita hata. Alafu pia naomba serikali kukupe justice ya sheria. Hapa kwa kiwanda tumeanzia 2019 nafikiri, anza kuzalisha, imeanzia process ya 2018. Imechukua muda. 2019 ndio mashine ya kuingia tuanzie kuzalisha.
Na mna wafanyakazi wangapi?
Wafanyakazi kwa sasa hivi wamesajili moja kwa moja, kampuni ya changia kama S7 ipo inazidi 60 na lakini ipo wengine wanachota chupa, wanatafutia chupa nyinyi hizi temporary zaidi ya 100. Kwa hiyo And there are direct employment and indirect employment. And for people yani wana chota chupa barabarani wanakuja hapa kila mara, anapenda kukaa na labda anaongea kidogo, yani kuhusu yani labda sometimes nampa maji nimpe soda, yani naongea kama ndugu.
Baadhi ya wafanyakazi wanaonekana wana wasiwasi na kazi zao baada ya kufariki kwa mkurugenzi, lakini wewe ni mkurugenzi mdogo wake na marehemu, labda unawapa uhakika gani wafanyakazi hawa ambao wanafanya kwenye kiwanda hichi ambao wanahisi kwamba ajira zao labda zinakwisha baada ya kumpoteza CEO?
Sasa baada ya family meeting we decided his son will come here to continue the company. Me as his uncle, I will support him so that company can go on. Nimeomba wafanyakazi pia. This is timely we stop, but we will not end. Wafanyakazi we will lipa mshahara zao, even though we are not here, we are going to pay them as usual. Wait, his son comes back, we continue.
Na mmepanga utaratibu ukoje kuhusiana na mazishi sasa? Tayari mwili umefika hapa nyumbani, nini kinaendelea kutoka sasa?
Kwa sasa, kwa leo watu wanaokuja kuaga most ni wafanyakazi wa jirani, marafiki, kwa mwingine ni mfanya biashara. Kesho ni official. Nafikiri watu wa serikali nyingi watakuja pia kumuaga, yani kuonyesha heshima kwa mwekezaji, kwa kampuni. Hata Mwenge, nakumbuka 2024 Mwenge alifika hapa.
Mwenge.
Yes, we are still under the grand glory of Mwenge here.
Na ilikuwaje siku hiyo wakati mkurugenzi yu hai?
Siku ile mpende ile nafikiri mpande ya Ubungo Municipal ni Mr. Kayumbo, ni kama team worker na wafanyakazi ya minister mbalimbali wamekuja, ipo na ndugu yangu na mimi, wote tupo pamoja tukaribisha Mwenge kupitia kwetu.
Neno lako kwa serikali ni lipi kutokana na tukio hili ambalo limesababisha kifo cha marehemu kakako?
Kwa sasa nimepokea mpole kwa serikali department tofauti tofauti, kwanza na shukrani. Lakini sasa kama kulinda mwekezaji inabidi kuboresha policy sana sana ni kama Wachina. Wachina wameingia mkaa huu officially watu zaidi ya nani 60,000. Most they are opening factories, doing manufacture, transportation, agriculture, different fields. So it will offer more job opportunities and push business industry to be moving smooth. Like Mama Samia anasema, we have to change, we have to make more made in Tanzania. Industrialization must push. This first target Most important thing in Tanzania to develop economy. This case of my brother will be very bad news, bad information to other.